Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 18 ya simulizi yetu nzuri ya The Killer Girl. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Basi mambo mengi waziri alikuwa akikwambia wewe, hivyo hata Killer Girl unamfahamu, tuambie ni nani? Aliuliza Jasmine huku akimpiga vibao Edward aliyekuwa tayari ameloa damu. Hahaha, hivi unafikiri ni rahisi wewe kumjua Killer Girl? Sio rahisi, huwezi kumtambua kirahisi, japokuwa kila unachokifanya na yeye anakifanya na mnaonana kila siku, alisema Edward akimtazama Jasmine. Alafu unaniuliza mimi Killer Girl? Ukitaka kumjua Killer Girl ni nani, ni hapo atakapogundua kuwa mimi mmeniteka na mmehusika na mauaji ya waziri. Kwa hiyo hawezi kuwasamehe. Basi alizungumza hivyo Edward. Aha, bado unatuletea kiburi sisi, alizungumza Abdul na kuweka chuma cha moto jikoni, kisha akakitoa na kumchoma nacho kifuani. Basi Edward aliguguma kwa maumivu makali na kumtizama Abdul. Unajua kumkamata Killer Girl ni kazi rahisi sana, kwa sababu unamuona huyu anafanana kabisa na baba yake, hivyo atakavyomuona atahisi ni baba yake na atakuja kujitambulisha mwenyewe, na hapo ndipo tutakapomuua kabisa. Aliongea hivyo Mr. David na kucheka. Hapo hapo Edward alikumbuka kuwa Jessica alimwambia alimuona mtu kama baba yake alipokuwa na Prince kwenye jumba la sinema. Hapana, msimfanyie hivyo, hapana, alisema Edward kwa kuamini kuwa Jessica lazima aingie kwenye huo mtego. Basi walicheka wote kwa pamoja huku akimnyooshea kidole Edward aliyekuwa ameanza kuingia wasiwasi juu ya Jessica. Ilikuwa siku nyingine sasa, asubuhi, akiwa amelala Jessica huku akiwa amekumbatia mto. Aliyafungua macho yake baada ya kupigwa na jua. Na hapo hapo Prince aliingia. Umeamkaje malkia wangu? Aliuliza Prince. Salama tu mfalme wangu, walicheka kwa pamoja na kutizamana. Mbona umekwarurika hivyo kifuani? Aliuliza Jessica. Umeshasahau kuwa jana usiku tulifanya nini? Wewe na hayo makucha yako huyakate hayo. Vipi jana nilikusisimua sana nini? Ah, aliuliza Prince huku akimtazama mkewe Jessica. Toka hapa, aliongea Jessica huku akimsukuma kidogo Prince. Basi Prince alitabasamu na kumpatia mkewe juisi yake na mayai aliyoyaandaa kwa ajili yake. Baadaye kidogo Jessica alitoka na kuelekea kwenye nyumba ya waziri aliyokuwa akiishi Edward mwenyewe, kwani baada ya tukio la kuuawa kwa waziri watumishi wote waliondoka. Aliitazama nyumba na kukuta imekaa shagala bagala. Huyu Edward huu uchafu ameuanza lini? Alijiuliza huku akisogea mbele. Alikutana na nguo zilizokuwa zimetupwa tupwa. Sasa aliamua kufanya usafi. Aliokota kanga kaenga chifu moja hivi, ila harufu yake ilimshtua. Aliinusa kwa mbali na kugundua ina madawa yanayofanya mtu azimie. Alihisi tu kuna kitu kitakuwa kimefanywa juu ya Edward, na huyo si mwingine bali atakuwa ni Mr. David tu. Basi aliwasha laptop moja ambayo ndani ilikuwa ikionyesha chumba kizima cha Jasmine. Aliamua kuichukua laptop na kuondoka nayo. Alifika nyumbani na kuanza kuitazama. Jasmine aliingia ndani ya chumba chake na kuketi hapo hapo, simu yake nayo iliita. Halo? Usijali, we muwekee umakini na asitoke kabisa, hakikisha hicho, aliongea na kukata simu. Ina maana huyu mpuuzi na mwenzake David wamemteka Edward? Haya. Basi ni baada ya Jessica sasa kutambua kuwa Edward ametekwa. Sasa alianza kutafuta njia ya kuhakikisha kuwa atamuokoa Edward. Alichoma viwanda viwili vya Mr. David ambavyo vilikuwa store ya madawa ya kulevya na kutulia, huku akiamini kuwa hilo ni onyo watamwachia Edward. Lakini hakupata taarifa yoyote. Aliamua kumpandia hewani Mr. David sasa. Unataka nikuchomee ndani ya nyumba yako ndio mwachie Edward eh? Aliuliza Salma. Ni vizuri kwa sababu hutakaa ukutane na baba yako tena. Ulidhani baba yako amekufa? Haha, yuko mikononi mwangu, alijitapa Mr. David. Najua baba yangu alikufa.
Hakuna uwezo wa yeye kuwa hai, alisema Jessica. Nitakutumia picha sasa hivi kwa njia ya message uiangalie. Jessica alitazama na kuona kweli ni sura ya baba yake. Kumbe aliyepigwa picha ni Abdul, pacha wa baba yake. Baba, aliita Jessica kwenye simu, na hata sauti hiyo ilimshangaza Mr. David. Mbona kama sauti ya Jessica? Jessica, aliita Mr. David. Ila kabla hajaongea neno, Jessica alinyang'anywa simu na Prince. Prince alishtuka na kumtizama Prince. Jessica alishtuka akamtazama Prince, kwani simu hiyo huitumia pale anapowapigia wabaya wake. Si unafahamu simu ikikaa hewani zaidi ya dakika moja wana uwezo wa kutambua wapi ulipo kila girl, alizungumza huku akiizima simu na kumtazama Jessica. Unaongelea nini? Mbona sikuelewi, alizungumza Jessica huku akitetemeka. Prince alitabasamu na kutoatoa cheni yake yenye tanzanite ya Jessica mfukoni kwake. Bado tu huelewi Salma? Aliuliza Prince akimsogelea Jessica aliyeanza kushikwa na uoga na kurudi nyuma. Kwa nini ulinipa cheni yenye microchip ndani? Ulifikiri sitagundua? Salma, unataka kunipeleleza nini? Aliendelea kuuliza maswali Prince. Vipi, unanifahamu mimi ni nani? Prince alitoa kidani chake kinachomuonyesha kuwa yeye ni mwanajeshi na ana cheo gani na yupo kwenye mission ya kumkamata Killer Girl. Siku ile wakati unanigusa shingoni, niligundua ulitaka kukiona hichi kidani. Hivyo niliingia msalani na kukitoa, ukanipeleka nyumbani kwako. Kisha ukaniwekea dawa ya kusinzia kwenye juisi yako. Unafikiri nilikunywa? Hapana, sikutumia, bali nilijilaza nione ungefanya nini. Vipi, unafikiri nilikuwa sitambui kuwa waziri ni baba yangu? Natambua vizuri sana. Na ninatambua kuwa Mr. David sio mtu mzuri kwangu. Na ninatambua ndani ya nyumba yako huko kuna chumba cha siri na picha ulizopigia X ni za watu uliowaua. Basi alizungumza Prince akimtazama Jessica aliyekuwa ameishiwa nguvu kila mahali. Anaona sasa nimejulikana. Basi Prince akasema kwanza, Prince, sikupanga kukuficha mume wangu. Nilihitaji nimalize kila kitu ndo nikwambie ukweli kwamba mimi ndio Killer Girl. Na microchip nilikuwekea kwa ajili ya usalama wako ili Mr. David chochote atakachokuamuru juu yangu ni mdhibiti. Sasa kwa nini ulijua siku nyingi kuwa waziri ni baba yangu na hukuniambia? Kwa nini ukaacha mpaka siku mauti umemkuta ndio unaniambia leo ni baba yangu? Kwa nini? Alizungumza Prince aliyekuwa amepandwa na hasira. Nitakusamehe kwa kila kitu, lakini sio kwa kuacha kuniambia kuwa waziri ni baba yangu, alizungumza Prince na kutoka nje. Prince, kitu kingine ni kwamba baba yako kwao walizaliwa mapacha. Aliyekufa ni baba yako na huyo anayekuambia yuko hai ni pacha wa baba yako, alizungumza Prince na kutoka nje, huku akimwacha Jessica katikati ya dimbwi la mawazo. Basi Prince hakurudi nyumbani siku mbili nzima, huku Jessica akiwa na mashaka makubwa juu yake. Una maana gani unaposema hujui Prince kaelekea wapi? Aliuliza Mr. David. Baba, ni kwamba ilitokea kutokuelewana kidogo na akaamua kuondoka bila kunipa taarifa, alisema Jessica. Mwanamke mpuuzi huyu, ulimuudhi mumeo na nini? Kwa nini hauwi makini na ndoa yako? Sasa ameenda kuliwazwa na mwanamke mwingine huko anayejua kumhendo mwanaume, alizungumza Kendi sasa na kumwacha Jessica akiwa na mawazo. Anajua mwanamke mwingine anayependwa na Prince ni Jasmine. Ah, Jasmine, mume wangu yuko wapi? Aliuliza Jessica. Unaniulizaje mimi? Aliuliza Jasmine na yeye. Natambua kuwa wewe ndio mwanamke wa kwanza kupendwa na Prince, hivyo mume wangu hawezi kunisaliti na mwanamke mwingine zaidi ya wewe, alizungumza Jessica. Hapo hapo aliingia Prince aliyekuwa amebeba kijiboksi kidogo cha zawadi. Prince, aliita Jessica, lakini Prince alimpa ishara ya kutokumsogelea kabisa karibu yake. Kamuonyeshea kwamba kaa huko huko ulikokuwa. Samahani baba na mama kwa kutokuwapa taarifa ya nilienda wapi. Na Jasmine, samahani kwa kukuweka katika hali ya mawazo. Hivyo nimeona nikuletee kizawadi kidogo kama ishara ya kuhitaji msamaha wa kweli kutoka kwako. Prince alimpatia kile kijiboksi na kumpushi Jessica.
Kisha kuelekea chumbani. Jessica ndiye aliyekuwa amebaki akiwa haamini kabisa kama Prince angeweza kufanya vitu vya ajabu mbele yake. Alimfuata huko huko chumbani. Prince, ulikuwa wapi siku zote? Na kwa nini unarudi unasema samahani kwa Jasmine na mimi huniambii? Aliuliza Jessica aliyekuwa amekabwa na uwivu. Prince alimtazama na kuendelea na shughuli zake. Na kusemesha wewe pia. Alienda na kusimama mbele yake. We killer girl, toka mbele ya macho yangu. Au unataka kila mtu afahamu kuwa wewe ni nani? Kila mtu afuate maisha yake hapa. Wewe fanya mambo yako na mimi nitafanya ya kwangu. Kila mtu afuate yake. Basi baada ya kusema hivyo, akamtoa Jessica mbele yake, akaingia bafuni, akafunga mlango na kufungulia maji. Jessica mke wangu, tambua wewe ndio udhaifu wangu. Endapo nitaendelea kukuweka karibu karibu yangu, basi itakuwa vigumu kwa mimi kukamilisha kazi ya kuwakamata wale walioiteketeza familia yangu na yako pia. Tafadhali nivumilie tu kwa hiki kipindi kifupi tu. Hapo alikuwa anazungumza Prince kimoyomoyo huku akilia kwa sauti ya chini. Analia kule bafuni sasa. Jessica asisikie kwamba analia. Hakuwa analia mwenyewe, hata Jessica na yeye pia alikuwa akilia, akiamini amemkosea sana mumewe kwa kitendo cha kutokumwambia kuwa nani waziri sio baba yake. Basi mawasiliano baina ya Jessica na Prince yalizidi, yakazidi kupungua, huku Jasmine na yeye akiitumia nafasi hiyo vyema kwa kuwa na Prince muda wote, huku akimshikashika. Baada ya kumuona Jessica akija eneo lile, basi na unakuta ndo anamshikashika sasa, ili mradi kumuumiza roho Jessica. Jessica alitaka kutoka na alienda mpaka sehemu aliyokuwa amekaa Prince na Jasmine. Mume wangu, naomba ruhusa ya kutoka, nataka kuelekea sokoni. Prince alimtazama kuanzia juu mpaka chini, kisha akamtazama mkononi kama amevaa saa ambayo popote alipo ataonekana. Unamwambia nani sasa? We nenda popote unapojisikia, mimi hainihusu, alizungumza Prince sasa. Huku anamkata kucha Jasmine wakati huo. Basi akasema sawa, sitachelewa pia kurudi, alizungumza Jessica. We nini king'ang'anizi, nenda hata usirudi kabisa, alizungumza Jasmine huku akiangua kicheko. Basi Jessica alianza kujivuta taratibu kabisa kwa miguu, kwani hata gari hakuruhusiwa kutumia, kwani zote Prince aliiwekea GPRS ili pia pale Jasmine au Mr. David watakapoenda atambue ni wapi ili aweze kumuokoa Edward. Basi yule mpenzi wake sijui kaenda wapi, alizungumza Prince. Edward hawezi kurudi tena huyo, labda kama maiti tu. Na sasa tuna mpango kabambe wa kumkamata Killer Girl, na baada ya hapo natumaini utaachana na Jessica ili tuishi sote wawili eti, alizungumza Jasmine huku akimpapasa nywele Prince. Kumbe Prince anaulizia ajue tu Edward yuko wapi. Basi akasema natamani ningekuwa na uwezo nimkamate huyu Edward nimpige hadi nimuue mwenyewe ili niwe na amani moyoni, alizungumza Prince. Kama ni kweli mimi nitakusaidia jinsi ya kumpata, alizungumza Jasmine huyo bila kujua dhumuni la Prince ni lipi. Basi Prince alimtazama Jasmine kwa hasira bila yeye kujua, alimkata kwa makusudi na kumfanya atoe damu. Ah, umeniumiza, alilalamika Jasmine. Pole, alizungumza Prince huku akimtazama Jasmine. Da, pole sana, nataka nikufanyie surprise kidogo, nifuate, alizungumza Jasmine huku akitaka kumpeleka Prince mahali alipo Edward. Basi walipanda gari na kuanza kuelekea Prince asipopafahamu. Prince aliwasha na kutazama wapi alipo Salma. Cha ajabu, njia waliokuwa wakielekea ndiko nako Jessica aliko. He, tunaenda wapi? Tunaelekea wapi? Aliuliza Prince. Mahali aliko Edward, alijibu Jasmine. Aliyeshtuka ni Prince, kwani huko ndiko aliko Jessica kwa sasa. Unaonaje tukienda kufanya mambo mengine? Tugeuze tu gari, alisisitiza Prince. Hapana, twende, tumeshafika. Alizidi kuongeza mwendo na hatimaye walifika eneo husika. Basi Prince alimtazama na aliona kuwa Salma bado yuko ndani.
Alianza kumzuia zuia Jasmine ili Salma awe ameondoka ndani. Ile Jasmine anafungua mlango na hapo hapo aliiona sign aliyomuona kuwa Salma naye anakuja mlangoni. Alipiga kelele na kufanya Jessica ashtuke akiwa ndani na kujibanza sehemu akiwa na Edward sasa. Shh, usipige kelele huku Prince, alisema Jasmine, asiyeelewa maana ya Prince kumuita hivyo kwa nguvu. Alitazama simu yake na kuona kuwa Salma anaondoka eneo lile. Alimfuata taratibu na kuanza kumshika mkono Jasmine, kisha alimpapasa papasa huku akimwambia maneno yanayofanya alegee, huku akiitazama simu yake kuangalia kama Salma ameshatoka eneo lile. Baada ya kuona Salma ameshatoka eneo lile, alimwachia Jasmine na kutabasamu. Sasa Jasmine alifungua mlango na hakukuwa tena na mtu ndani. Prince alirudi nyumbani akiwa na hofu juu ya Salma. Alifika na kumkuta akiwa amekaa chini huku akiitumia juisi yake. Basi Prince alifika na kumtazama kwa hasira. Jessica alisimama na kumtazama Prince. Nimefanyaje tena mme wangu? Aliuliza Jessica kwa sauti ya upole. Prince alivuta kibao na kutaka kumpiga Jessica aliyekuwa tayari kafunga macho yake. Alimtazama Jessica aliyekuwa ameshikilia gauni lake kwa nguvu. Alishusha kibao chake na kumkamata mkono mpaka chumbani. Kisha akaenda na kumtupia kitandani alafu akafunga mlango. Basi Jessica alitoka kitandani alikowekwa na kupiga magoti chini. Hivi unataka niwe kichaa kwa ajili yako? Aliuliza Prince aliyekuwa akimtizama Jessica. Nisamee mme wangu, kwani nimefanya nini? Aliuliza Jessica. Uliomba ruhusa ya kwenda wapi na wewe ukaenda wapi? Aliuliza Prince. Jessica alishindwa kuongea na kujikuta akimtizama Prince na kuuliza, ulienda wapi? Aliuliza tena Prince. Nilienda mahali alipo Edward, alijibu Jessica. Uliomba ruhusa ya kwenda wapi wewe? Uliomba ruhusa ya kwenda wapi? Ehe. Basi akasema ya kwenda sokoni, ila nilishindwa kukwambia kwa sababu ulikuwa na Jasmine, alijitetea Jessica. Jessica, aliita Prince. Abe, iwe mara ya mwanzo na ya mwisho kwenda sehemu za hatari pasipo uwepo wangu, alizungumza Prince na kutoka nje. Basi alimpigia simu Edward na Edward aliipokea. Uko wapi? Aliuliza Prince. Niko kwenye hoteli ya Raha leo, alijibu Edward, nakuja huko, alizungumza na kukata simu. Baada ya muda alifika eneo hilo. Aliingia hadi kwenye chumba husika ambacho Edward alikuwemo. Alimkuta Edward akiwa amevimba kila mahali. Alimkumbatia ndugu yake huku machozi yakimtiririka. Nisamehe ndugu yangu kwa kuchukua muda mrefu bila kuja kukukomboa, ila nisingependa tena umuingize mke wangu kwenye matatizo tena, hivyo nilikuwa naomba tufanye mambo sisi tu wawili bila kumshirikisha Jessica, kwani siwezi vumilia kama atakuwa akipata maumivu kwa ajili yangu, kwani watu wote watautambua udhaifu wangu. Akiwa anaongea hayo, Jasmine aliyasikia yote na kujua kuwa Prince wala sio kwamba anamchukia mkewe, kumbe anawafanyia ujinga tu. Aha. Basi akawa ameshamuelewa. Ni baada ya Jasmine kugundua kuwa kumbe Prince hamchukii mkewe, bali anampenda na anafanya vile ili kumfanya asiwe matatizoni. Basi aliondoka kwa hasira zote na kwenda moja kwa moja kwa Mr. David na Abdul, kisha akawaambia sio Edward tu anayemfahamu Killer Girl, hata Prince anamfahamu. Sasa tutafanyaje ili Prince atuletee huyo Killer Girl hapa? Aliuliza Mr. Edward. Mkewe bado ni udhaifu wake, anajifanya anamchukia lakini anampenda na anafanya hivyo ili mtu asiufahamu udhaifu wake, alizungumza kwa jazma Jasmine. Na nina mashaka kwamba Jessica ndiye Killer Girl mwenyewe, aliyeendelea kuzungumza Jasmine hivyo. Kama ndiye tutafahamu leo, twende nyumbani kwako ukajitambulishe. Natumaini hakuna hata mmoja anayefahamu kama tuko mapacha sisi, alisema Abdul, na walianza safari. Basi Jessica akiwa anapanga vyombo pale kabatini, aliitwa na Mr. David na aligeuka akiwa ameshikilia jagi la grass. Kuna mgeni hapa nimekuja naye.
Hapo hapo aliingia Mr. Abdul. Jessica kule nyumbani sasa. Jessica alijikuta akitoa macho na kwa mshangao akadondosha jagi, hali iliyomfanya Prince atoke ndani baada ya kumwona Abdul. Hata yeye alishtuka na kumtizama Jessica. Vipi, unamfahamu Jessica? Mbona umeshtuka hivyo? Aliuliza Abdul. Hapana, samahani, alisema Jessica huku akiinama na kuokota vipande vya chupa ya jagi lililodondoka. Kuwa makini, utajikata, aliongea Prince na kumsogelea Jessica aliyekuwa tayari ameshajikata. Prince alitoa kitambaa chake na kumfunga. Halo, Mr. Abdul, naitwa Prince Kasiam, mume wa Jessica, alijitambulisha Prince kwa Abdul aliyeshangaa Prince amelitambulishaje jina hilo. Aha, unashangaa jina hilo nimelitambuaje? Baba yangu waziri kabla hajafariki alishawahi kulitaja hilo jina na kusema ni rafiki wa baba yangu David. Natumaini ni wewe au nimekosea? Aliuliza Prince aliyejifanya haelewi. Basi Mr. David na Jasmine walishtuka, kwani jina hilo hapaswi mtu yeyote kulifahamu. Ndiyo, ni mimi, ila kwa sasa nimebadilisha jina, alisema Abdul. Sawa, hata mimi pia kwa sasa nimebadilisha jina, aliongea na yeye Prince huku akimtazama Abdul. Basi Jessica akamwambia, Jessica, kwa nini umeshtuka ulipomwona Abdul? Aliuliza Jasmine. Abe, aliitikia Jessica. Kwa nini ulishtuka ulipomwona Abdul? Au wewe ndio killer girl? Aliuliza Jasmine. Jasmine, hivi unafahamu kwamba Shamila hakupata ajali ila kuna mtu alimtengenezea ajali? Aliuliza Prince. Basi Jasmine alishtuka na kumtizama. Na mtu huyo huyo pia alihusika na kumuua Sara, kisha akafanya kama ajali. Aliendelea kuzungumza Prince. Umeona alivyokuwa anamkata maini. Hivi mbona umeshtuka? Au na wewe ni killer girl? Aliuliza naye Prince. Umeona? Yeye Jasmine alikuwa anamuuliza Jessica kwamba au wewe ni killer girl kwa sababu umeshtuka kumuona Abdul. Sasa hapo hapo na yeye Prince akamuuliza maswali hayo Jasmine, na yeye akamalizia kwa kumuuliza au wewe ndio killer girl? Basi akasema mimi siye, nimeshtuka kwa taarifa hizo, alijitetea Jasmine. Hata Jessica siye, alishtuka pia baada ya kumuona mtu anayefanana na baba yake mpenzi wangu wa kwanza. Prince naye alimshika Jessica kisha akaondoka naye. Basi Mr. David, Abdul na Jasmine walibaki wakitazamana sasa, maana wameumbuka. Huyu mtoto sasa ameshafahamu kila kitu kuhusu maisha yake, na tuwe makini kwa sababu Prince ni mwanajeshi hodari, aliongea Mr. David. Unaniangalia nini? Prince alimuuliza mkewe. Nasikia tu raha nikikuangalia, alijibu Jessica aliyekuwa akimtazama Prince kule walikoenda sasa. Ghafla alihisi kichefuchefu na kukimbilia ndani. Una shida gani wewe? Najisikia vibaya tu, hata sijielewi. Kuanzia juzi nahisi kizunguzungu, sipendi kabisa kusikia harufu yoyote ya pafyumu. Napenda sana kula vitu vichachu vichachu pia, aliongea Jessica. Hey, hey. Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa una sina uhakika kama nina mimba bwana. Nilitaka nikapime kesho ili niwe na uhakika, alisema Jessica. Basi Prince alimfuata mkewe na kumbeba juu juu, kisha akamshusha chini na kumpiga mabusu mdomoni. Alishuka mpaka tumboni kwa Jessica na kusikiliza kama atahisi kitu chochote. Huyo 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 huyo, aliongea Jessica baada ya kuhisi mtoto anampiga mateke tumboni. Nimemsikia ndiyo, alisema Prince huku akiendelea kusikiliza. Basi kesho yake asubuhi Prince aliongozana na mkewe mpaka hospitali na Jessica alipatikana na mimba ya miezi 2. Ilikuwa furaha kwa wote wawili wakiwa wanarudi nyumbani. Jessica alisema anahitaji malimao. Hivyo Prince aliamua kwenda kumletea mkewe malimao. Wakati anarudi, alishangaa kutokumuona mkewe ndani ya gari, bali alikuta ujumbe tu. Kama unataka maisha ya mkeo yawe salama pamoja na ya mtoto wako, leta maiti ya killer girl au umlete killer girl mwenyewe mikononi mwangu. Kule kule alipokuwepo Edward. Prince alimpigia simu Edward na kumuelezea yaliyotokea. Baada ya muda, Prince aliingia kwenye jumba lile aliloelekezwa. Aliingia mpaka ndani Na kumkuta Jessica akiwa amefungwa kamba huku amekalishwa kwenye kiti. Alimtizama Jasmine, Abdul na hatimaye Mr. David. Naona sasa kila mtu ameamua kuyaweka makucha yake nje, eti Mr. David, muuaji wa mama na baba yangu. Jasmine, muuaji wa Shamila na Sara. Abdul Kurwa, Kurwa Rashidi Ramadhani. Hivi unajisikiaje kumuua pacha mwenzako kwa ajili ya mali ambazo hata ukifa utaziacha, Mr. Chan? Alafu umekimbia China kwa ajili ya ulijulikana kuwa unahusika uingizaji wa madawa ya kulevya. Yuko wapi mmoja wenu Kendi? Maana nyinyi wote hapa nawajua ni wauaji, bado mmoja Kendi yuko wapi? Okay, nimekumbuka tayari. Ameshajisalimisha mikononi mwa polisi kwa mauaji ya mama yangu mzazi. Kwa kipigo atakachopokea lazima awataje, na hata asipowataja ninayo memory ya kuwaonyesha kwamba nyie ni watu wabaya. Kwa hiyo mjisalimishe mikononi mwa polisi sasa hivi. Usijifanye mjanja, memory ninayo mimi, alisema Abdul. Ile mimi ndio niliyoiconvert, ndio maana unaona kuna maneno yanakatika katika original. Original ninayo mimi, alisema Prince. He, na mnataka kufahamu Killer Girl ni nani? Aliuliza Prince. Aliitoa ile cheni ya Tanzanite na kuwaonyesha, hii hapa. Si anavaaga cheni ya Tanzanite na ndio mnaitafuta kwa kupitia hii cheni? Haya, hii hapa. Yuko wapi? Yuko wapi? Aliuliza Abdul. Unashindwaje sasa kutambua damu ya mdogo wako? Jasmine, embu waambie mmiliki wa cheni hii ni nani? Aliongea Prince. Akasema ni Jessica. Aliongea Jasmine na mshangao. Wakati huu wote Jessica bado hakurejewa na fahamu, alikuwa amezimia. Ndiyo, ni Jessica ndiye Killer Girl, lakini hakuna wa kumfanya kitu kwa sababu hapa wote mlipo mpo chini ya ulinzi. Baada ya kusema hivyo tu, watu wote walishangaa wamewekwa target, na hapo hapo waliingia wanajeshi wengine, huku Hans, Profesa Kipara na Edward wamevalia kimwanajeshi sasa, wakiwa wamemchukua Jessica kama Killer Girl na kupitia naye mlango mwingine ambako walirudi wakiwa wamefungwa uso mzima, wamemfunga uso mzima ili asionekane. Haya, hukumu ilipita mahakamani na walihukumiwa kulingana na sheria, huku Killer Girl akihukumiwa kunyongwa. Baada ya miezi kadhaa kupita, Prince akiwa na mkewe Jessica huku akila maisha. Nashukuru mme wangu kwa kunisaidia sana, aliongea Jessica. Ndiyo, Kendi hata adhabu ya kunyongwa kama Killer Girl haikutosha kwa sababu alinichomea mama yangu ndani. Natumaini sasa tutaishi kwa amani. Ikiwa kila mmoja ana amani mioyoni mwetu, hata mtoto wetu atakuwa na amani, si ndio eh? Ni kweli kabisa. Nakupenda sana. Hata mimi nakupenda zaidi ya sana. Basi huu ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri ya Killer Girl, yaani msichana muuaji. Basi kaa tayari kwa ajili ya simulizi nyingine nzuri ambayo nitakuwa nikiileta mara kwa mara. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho, na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu na kukumbusha, bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe katika simu yako na kisha itatokea kengele. Bonyeza na hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification au kupata taarifa pindi tutakapoleta video nyingine mpya. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.